Yaani midfield kwa midfield kama Wesu Wesu ni mchezaji ambaye mwenye high confidence, si ndio? Nisikilize dada uelewe pointi moja. Leo tumepiga mpira mkubwa draft, lakini tulichoshangaa kwa nini tunakosa magoli ya wazi?
Kwa nini mnakosa?
Kwa nini Ateba anatetemeka? Unajua kuna tukio limetokea mchana uliliona? Tukio lilotokea mchana leo umeliona?
Hamna, sijaona.
Kisheria za hii uwanja ilivyo, mwenyeji Simba leo, hata kama uwanja KMC lakini mwenyeji Simba. Kwa hiyo leo KMC hakutakiwa aingie uwanjani.
Tunasema masaa 6 kabla ya mechi eh?
Hakuna masaa 6 kabla ya mechi, uwanja wa Simba, KMC na Yanga. Kwa hiyo Simba akicheza yeye ndo mwenyeji, si ndio? Ndio maana imetokea vurumai kubwa. Kwa hiyo washaanza kutuchezea, washaanza kuchezea uwanja.
Ateba silienda kwenye maombi.
Nisikilize, sometimes wachawi wakiroga mambo haya yanazidigi. Maombi wewe Ateba umuone anaenda kwenye boksi anatetemeka tu.
Warudi tena kwenye maombi.
Hakuna, uwanja huu umerogwa, na sisi tunachokifanya tunahama, tunaongea na mjomba wetu Bakhresa, tunarudi kule kule nyumbani.
Nyie tena mara hii.
Nyumbani mkataa kwao mtumwa.
Sisi mlikataa ule uwanja.
Wewe mkataa kwao mtumwa, sisi sio watumwa. Nyumbani sisi ndo nyumbani kwetu sasa, kama mjui.
Huko Chamazi.
Ndio kwetu sisi.
Kule kwa Azam Complex, Azam FC.
Sisi Bakhresa mjomba wetu.
Kwa mnataka kurudi kule.
Bakhresa Simba ikifungwa halali.
Acha basi.
Wewe unajua nini? Ikifungwa si kule ndio nyumbani kwetu, tunarudi nyumbani.
Amoni aibu
Hapa asharoga, ashauchezea uwanja. Mimi nilivyoona Yanga amekuja tu, nilijua shughuli imeisha. Sio umeona?
Acha basi.
Watu wake tujiulize. Wewe unaonaje sisi ugenini tunashinda goli 5?
KMC.
KMC tunashinda goli moja la penalti mwisho mwisho dakika za mwisho. Uone maajabu ya dunia.
Roho juu juu.
Yaani kule kugumu tunashinda goli 5, kwepesi tunakuja kushinda goli moja la mbinde mbinde. Uone maajabu ya dunia.
Kwa hiyo Yanga ndio wamewazuia kwani jamani?
Tunahama.
Mnaenda wapi?
Kwani viwanja si vipo? Kwa mjomba wetu Bakhresa si yupo? Kwani viwanja vipo vimeisha?
Kule mlikukimbia.
Tunaacha KMC na Yanga wabaki.
Mlikukimbia.
Mbona kusikiliza? Ukiulizwa sababu ya kuhama Simba, sababu tumeshinda ushindi mwembamba. Ukiulizwa sababu ya Yanga kuhama kule, sababu amefungwa.
Kwa hiyo nyie mnaapa kwa sababu ya ushindi mwembamba.
Mwembamba. Sisi mpira wetu tunapiga mpira mkubwa afu tunashinda leo juu. Leo tunashikilia juu hivi. Tuliona si matukio mapema, tuliyaona ule ugomvi tuliona mchana, tulijua kwamba leo mpira utakuwa shida hapa.
Kwa hiyo hamwezi kucheza leo juu juu.
Wewe mtu anafika kwenye box anatetemeka hivi. Ana box anatetemeka hivi.
Sababu hamtaki.
Tushagundua tunahama, tunarudi huko kwa mjomba wetu. Tunaenda kupiga mpira mkubwa kule fresh. Unajua unapocheza na timu kubwa, kwani kuonyesheni mpira kama mjui. Unapocheza na timu kubwa, 89% timu kubwa lazima ishinde. 5% sare, 6% timu ndogo ndo kushinda. Kwa leo huyo alikuwa na 5% za ushindi. Wakachukua hela aliyoahidiwa.
Wameahidiwa na nani?
Wasijui kwani sio wameahidiwa, kwani sisi hatujui? Sisi tunajua.
JKT wako vizuri.
JKT hapo vizuri ni waje kwa vizuri kwa Simba. Wewe JKT acha kwa vizuri huko, ikaja kwa vizuri kwa Simba. Sio wameahidiwa, wakachukua leo. Sio wanashangilia wameona milioni 20 imeingia. Walikopa sana milioni 20 imeingia, wakafuata sasa. Hivyo Simba, unajua mna kuiwekea dhamana Simba, usiwekee dhamana hata siku moja. Waulize mashujaa, usibetie Simba utaliwa. Yaani ukiona Simba inacheza ipe mazima.
Kufa kupona lazima.
Hata dakika 89, hata iwe dakika 70, hata dakika 100. Kama Waarabu walilia hapa sembuse huyu JKT. Waarabu walilia kwa Mkapa. Sembuse JKT.
Lazima alie na yeye.
Waarabu walilia. Anaonyesha muda hivi. Timu kubwa popote inapocheza lazima utaona inabebwa popote. Mwaka 74 Simba anacheza nusu finali klabu bingwa. Haijawahi kutokea timu yoyote kutoka Central Africa. Timu yenye rekodi kubwa, tunajua movement za kupata matokeo. Wewe JKT mimi anisumbua uwanja huu. Kuahidiwa kwao na kuloga kwao uwanja, pointi 3 nimechukua na tunahama.
Shukrani sana.
Nashukuru.